Leo ni siku ya 17 tangu kitokee kifo cha aliyekuwa katibu wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Jina lake ni Adam Issara. Kwa Kiingereza cheo chake ilikuwa ni Chief of Staff, msaidizi wake kwa maana nyingine. Alikuwa mtu muhimu sana katika ofisi ya Rais Kikwete. Kile ambacho watu wengi walikuwa wafahamu ni kwamba Adam Issara, ambaye kifo chake kiwa cha ghafla sana kwa kweli, ni kaka yake wa damu kabisa na Vanessa Mdee pamoja na Mimi Mars. Ni mtoto wa mama yao Vanessa Mdee, japo baba ni tofauti. Lakini pamoja na kwamba baba ni tofauti, ila wamekuwa pamoja katika familia ya Vanessa Mdee na baba yao mzazi. Kwa hiyo katika maeneo yote ambayo kina Vanessa wamekuwa pamoja, Ufaransa na wapi, Adam alikuwa pamoja na wadogoze huko, na ndio maana kwa mfano hii hapa ni picha ambayo Vanessa ameshare, inamuonesha Vanessa mdogo kabisa hapa, afu huyo kulia kwake ni Adamu. Na hii hapa nyingine unaona walikuwa wadogo kabisa, Adamu ambaye ndio mkubwa kwao, lakini hapa kuna wengine ambao ni Vanessa Mdee, kuna Gaure ambaye ni kaka yao mwingine, na kuna Mimi Mars vile vile. Leo ndio siku ambayo Vanessa baada ya kutokea msiba huo tarehe 3 Januari amepata walau nguvu ya kuzungumza, kuandika chochote, kuomboleza hadharani baada ya kifo hicho. Hii hapa ni siku ya harusi, unamuona Vanessa alitumbuiza katika harusi ya kaka yake. Taitafsiri moja kwa moja kwa Kiswahili kwa alivyoandika hapa. Yeye ametumia Kiingereza. Anasema imekuwa ni siku 17 tangu Happy ampoteze Adam wake. Happy ndo huyu ambaye ni mke wa Adam. Ni siku 17 tangu LJ, Mali na Lama wampoteze baba yao. So hawa ni watoto watatu wa Adam pamoja na Happy ambao ndo sasa wamebaki bila baba. Imekuwa ni siku 17 tangu mama ampoteze mtoto wake wa kwanza, mama yao Vanessa Mdee. Mama Vanessa Mdee huyu ndio mtoto wake wa kwanza. Imekuwa ni siku 17 tangu G, Nancy, Sam, Mars, Helen, Michael, Noel na mimi tumpoteze kaka yetu mkubwa. Sasa hii amewataja majina ndugu zake sasa, ambao kuna G, kuna Nancy, kuna Sam, Mimi Mars, Helen, Michael, Noel pamoja na yeye, kwamba wamempoteza kaka yao. Na anasema imekuwa ni siku 17 tangu Sakri ampoteze mtu aliyemsindikiza hadi kwenye altare wakati wa ndoa. Sakri ni huyu hapa katikati hapo, ambapo yeye ndiye alimsindikiza katika harusi, kwa sababu unaona ni family friend vile vile. Na ameendelea kwa kusema imekuwa ni siku 17 tangu ABD ampoteze rafiki yake kipenzi. Alafu imekuwa ni siku 17 tangu Rais JM Kikwete ampoteze katibu wake ama chief of staff. Na imekuwa ni siku 17 tangu Davai ampoteze msiri wake. Na akaendelea, ningeweza kuendelea kwa sababu ulikuwa ni vitu vingi kwa watu wengi. Na wakati nikiendelea kupokea salamu za rambirambi, siwezi kufanya mchakato kuelewa hali ya kukubali hii. Adamu alikuwa ni mtu mzuri, mwenye hofu ya Mungu na mtu mkarimu sana. Huyo ndo kaka yangu. Inaonekana kama amemaliza maisha yaliyoishwa vizuri. Ukarimu ambao unamfanya awe hai muda wote katika mioyo yetu, kwa sababu tutakumbuka daima jinsi alivyotufanya tujisikie. Na wakati tunajaribu kuelewa yote haya, inauma kuliko tunavyoweza kuelewa. Tunaendelea kumpa Mungu shukrani zetu. Na hapa akawa amenukuu kifungu kutoka katika Biblia, na mwisho hapa akaandika alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1979 na akafariki Januari 3 mwaka 2022, yani mwaka huu. Watu mbalimbali hapa wamempa pole, kwa mfano Jokate, Nancy Sumari, Salama Jabri, Wolper, Lilian Mbabazi msanii wa Uganda, Flaviana Matata, Soairina huyu ni Mkenya, Joy Dorin, kuna Dazan Anyiko, Miladayo, Faraja Nyalandu, Joh Makini, Two Face Official 2 Baba, Seko Shamte, Baby Kabai, Miriam Odemba na wengine wengi sana ambao wamempa pole hapa kwa msiba huo mkubwa wa kumpoteza kaka yao kipenzi Adam Issara.
Kwa hizi picha alizoziweka sasa, picha hii ya kwanza ni yake Adam akiwa na mkewe ambaye ni mjane kwa sasa, jina lake ndio Happy. Picha ya pili ni hii hapa ambayo ni familia akiwa na watoto wake watatu ambao kwa sasa ndio hivyo hawana baba, na hii hapa nyingine ni ya watoto wake vile vile. Hii hapa ni Vanessa akitumbuiza katika harusi ya kaka yake pamoja na Happy. Hii hapa ni Adam mwenyewe akiwa beach. Hii hapa ni Sakri huyu ambaye kwa sasa ni manager pia wa Mimi Mars akiwa katika harusi yake. Alafu hii hapa ni picha ya zamani ambayo ni ya Vanessa alipokuwa mdogo pamoja na kaka yake, hapo hapo kama kwenye boti hivi. Alafu hii hapa ni walipokuwa wadogo kabisa, familia ya Mdee. Then hii hapa ni Vanessa akiwa pamoja na kaka yake marehemu sasa, na huyu mwingine sijui ni nani. Na hii hapa inaonekana kwamba alikwenda hadi Marekani pindi ambapo Vanessa amejifungua, kwa sababu unaona hapa ametoka kujifungua, unaweza kuona sura hii ya mtu aliyejifungua, sio? Kwa hiyo amekuwa naye karibu sana mpaka hapa ambapo Vanessa yupo na Rotimi. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani ambavyo Adam Issara alikuwa ni big brother akina Vanessa, na kwa kweli msiba huu umekuwa mgumu sana kwao. Mimi Mars yeye aliandika kitu juzi akisema kwamba bado hajapata nguvu ya kuendelea na kazi, ila anaomba washirika wake, makampuni ambayo anafanya nao kazi, wamvumilie hadi pale ambapo atakaa sawa. Basi ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.